Hali namna gani hapa Hassan Mwana wa Ali, natumai ulikuwa na weekend ya kupendeza. Na kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu wakati wa likizo, wewe mzazi unayenitizama na kunisikiliza, mwalimu na hata mtoto, ukimpata huyu ndo funga kazi masuala ya lugha. Na ukiangalia baadhi ya kazi zangu kwenye mitandao huwa naanza na neno maruerue. Karibia hapa Wadi ambaye anarekodi hii video. Maruerue ni hali ya kujisikia dhaifu na kupata kizunguzungu. Wengine wanaita ile hali ya chelewa, labda ulilewa unaipata ile hangover ile, ndo maruerue. Sasa hayo maruerue tutaangazia kwa kina saa 10 na dakika 40 kwenye gumzo la spoti. Huyu ni Man City, jana amempiga Liverpool vibaya sana. Ndio hadi anaitwa maruerue.
Huwezi sema
Piga kama unamuua.
Tutaya kama aha, na huyu ndiye
Kama mnamuua.
hakuna kitu kama hiyo ati kumpiga mtu vibaya.
Liverpool. Okay. Kwa hivyo atumie lugha gani? Alimpiga?
Walimpiga tu.
Aha. Lakini unajua unasisitiza.
Unampiga kama unamuua.
Bao moja ni ushindi mwembamba wa kupiga.
Mabao mawili.
Kuanzia mawili kwenda mbele ni kuraruliwa na kuparula.
Asante.
Kwa hiyo manake ni kichapo kwa hakika kitakatifu.
Bas.
Alimpiga vibaya vibaya.
Na United pia kwa amezoea kuangukia. Alikutana mwenyewe mwenyewe.
Aha.
Alimhumble.
Tunapozungumzia Kiswahili kilichokwenda skuli hakuna kitu kama United kuangukia. Unajaribu kusema nini? Lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo tutaangazia kwenye gumzo la spoti. Shabana pia alipata ushindi. Bili alikuwa amebashiri Mara kushinda, akaipiga Ingwe, Shabana akaipiga Ulinzi, Gor Mahia ikapiga Polisi. Mechi nyingine Laki, unafikiri gani iliwatoa watu kwenye senti katika haya maruerue?
Real Madrid, wenyewe Real Madrid ilipiga draw. Lakini si alafu kama unipatie zile mpira zako nikupe, utazitumia baadaye.
Kwa hiyo msikilizaji, ni kionjo tu na mtazamaji yale ambayo tunayaangazia. Tukutane kuanzia saa 10 na dakika 40 kwenye gumzo la spoti. Huyu ni kijana wangu anaitwa Haron Thoya, ametoka likizo, ana mwaki kweli kweli, na huyu ni Lucky Eriano anayerekodi hii video ambaye ataikata baada hapa ni Wadi Mwema, na kipindi kijacho nitaangazia msamiati zaidi, maanake Lucky Eriano ameniambia kuna chumba huwa anakitumia kinaitwa lojingi. So nitafute Kiswahili cha lojingi, chumba ambacho yeye ukitumia sana kwenye maongezi yetu yajayo.
Chumba ambacho ni.
Zima vitu Wadi Mwema.